Rais wa Haiti Jovenel Moïse ambaye amefariki jana Jumatano tarehe 7 mwezi huu akiwa na umri wa miaka 53 alikuwa madarakani tangu Februari 2017 baada ya mtangulizi wake Michel Martelly kung'atuka madarakani. Wakati wa Bwana Moïse ofisini ulikuwa mgumu wakati alipokabiliwa na tuhuma za ufisadi na alikabiliwa na mawimbi ya maandamano ya mara kwa mara ya kupinga serikali. Mwaka wa 2019, wakati wa mojawapo ya maandamano kama hayo, rais huyo alisema hataondoka nchini kwa sababu ya shinikizo kutoka kwa magenge yaliyojihami na walanguzi wa dawa za kulevya. Kulikuwa na maandamano yaliyoenea katika mji mkuu na miji mingine mapema mwaka huu, kwani watu walimtaka ajiuzuru. Upinzani nchini humo ulisema kwamba kipindi cha miaka 5 cha Bwana Moïse kilipaswa kumalizika tarehe 7 Februari 2021, miaka 5 hadi siku hiyo tangu Bwana Martelly aondoke madarakani. Bwana Moïse hata hivyo alisisitiza alikuwa na mwaka mmoja zaidi wa kutumikia, kwani hakuingia madarakani hadi tarehe 7 Februari 2017. Kucheleweshwa kwa mwaka mzima kulisababishwa na madai ya udanganyifu katika uchaguzi ambao mwishowe ulisababisha matokeo ya uchaguzi wa 2015 kufutiliwa mbali na kura mpya kufanywa ambapo Bwana Moïse alitangazwa mshindi. Misukosuko ya muda mrefu, udikteta na majanga ya asili yameiacha Haiti kama moja mataifa maskini kabisa katika eneo la Amerika. Tetemeko la ardhi mwaka 2010 liliua zaidi ya watu 200,000 na kusababisha uharibifu mkubwa kwa miundombinu na uchumi. Kikosi cha kulinda amani cha UN kilitumwa mnamo mwaka 2004 kusaidia kuleta utulivu nchini na kiliondoka tu mnamo mwaka 2017. Itakumbukwa kuwa Rais Jovenel Moïse wa Haiti ameuawa baada ya makazi yake ya kibinafsi kushambuliwa hapo jana Jumatano. Endelea kufuatilia DailyNews Digital.